مسلما كنت وأبقى مسلما، تشهد الأرض بهذا والسماء. مسلما كنت وأبقى مسلما، تشهد الأرض بهذا والسماء.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, wale wenye kuunga udugu watakiwa wachukue bishara njema, na ni bishara hii ni bishara ya kwamba wao watapata uombezi wa huku kuunga udugu siku ya Kiyama. Haya maneno ni maneno ambayo kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika hadithi aliyopokea Hakimu na wengineo ya kwamba kullu rahimin atiyatun yawma alqiyama tashhadu li sahibihi in kana qad wasalah tashhadu lahu bisila wa in kana qad qata'a tashhadu lahu in kana qad wasalaha tashhadu lahu bisila wa in kana qad qata'aha tashhadu lahu bilqati'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila kuunga udugu siku ya Kiyama kutakuja, na kule kuunga udugu kutakuja siku ya Kiyama vimshuhudie, kumshuhudie yule mtu. In kana kad wasalaha, ikiwa yeye alikuwa anaunga udugu wake, jamaa zake, anawapigia simu, anawauliza, anawafuata na mfano wa haya, tashhadu lahu bisila, siku ya Kiyama ule udugu utamshuhudia kwamba yeye alikuwa akiwaunga jamaa zake. Wa in kana kad qata'aha, hatari iliyoje ikiwa yeye alikata ule udugu baina yake na ndugu zake, hamsalimi mtu, jeuri ndo yeye, bingwa ndo yeye, anajiona keki wenzake anawaona boflo, anajiona wali wenzake anawaona ugali, basi hajijue kwamba tashhadu lahu bilqati'a, siku ya Kiyama ule udugu utakuja utamshuhudia kwamba huyu mtu alinikata. Na imetangulia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo tunairejea tena kwamba Allah subhana jalla jalalu anasema arrahimu min arrahimi, udugu umetokana na neno rahim, umetokana na sifa ya Mwenyezi Mungu Rahim. Faman wasalaha wasalahu Allah, faman wasalahu wasalahu Allah, yule atakayeunga udugu Allah mtukufu atamuunga. Waman qata'ahu qata'ahu Allah, na yule atakayeuvunja udugu na Allah mtukufu atamvunja, yule atakayekata udugu na Allah mtukufu atamkata. Na katika riwaya nyingine imekuja kwamba udugu wenyewe huwa unasema kwamba yule atakayeniunga Allah mtukufu atamuunga, na yule atakayenikata Allah mtukufu atamkata. Kwa hivyo utakuja utamshuhudie siku ya Kiyama kwamba huyu mtu alikata udugu wake. Kwa kuwa alikata, na yeye siku ya Kiyama atakatwa. Kama alikuwa ni mtu wa peponi akatwe fyu, maana yake aende zake motoni, wal iyadhu billah. Kutoka faidika na mawaidha. Barakallahu fi.
مسلما أحمل للناس الهدى، وكما عشت سأبقى مسلما. فاجعل اللهم مني مسلما، فاجعل اللهم مني مسلما.